Alijifunza kutokana na makosa yake. Fungu la kwanza na la pili, swali la A. Yona alikuwa amejisababishia nini pamoja na mabaharia kwenye meli? Simulizi kuhusu Yona linaweza kutusaidiaje? Yona alitamani kuziba masikio yake yasisikie sauti zenye kuudhi. Hazikuwa tu sauti za pepo kali zilizokuwa zikivuma, wala sauti za mawimbi makubwa yaliyokuwa yakiipiga meli na kufanya mbao zake zisikike kana kwamba zinavunjika. Sauti zilizomhuzunisha Yona ni kelele za mabaharia, kapteni na wafanyakazi wa meli waliokuwa wakijitahidi kuzuia meli isizame. Yona alijua kwamba watu hao walikuwa karibu kufa na ni kwa sababu ya makosa yake. Yona alijipataje katika hali hiyo mbaya? Alikuwa amemkosea sana Yehova Mungu wake. Alikuwa amefanya nini? Je, angeweza kurekebisha hali hiyo? Majibu ya maswali hayo yanaweza kutufundisha mengi. Kwa mfano, simulizi kuhusu Yona linatusaidia kuona jinsi hata watu wenye imani ya kweli wanavyoweza kukosea na pia kufanya marekebisho. Nabii kutoka Galilaya. Fungu la 3 hadi la 5, swali la A. Mara nyingi watu hufikiria nini wanaposikia kumhusu Yona? Swali la B. Tunajua mambo gani kuhusu historia ya Yona? Swali la C. Kwa nini ilikuwa vigumu na haikufurahisha kwa Yona kutumika akiwa nabii? Watu wanapomfikiria Yona, mara nyingi wao hukazia fikira sifa zake mbaya kama vile kutotii au alivyokuwa na kichwa kigumu. Lakini tunaweza kujifunza mambo fulani kutoka kwake. Kumbuka kwamba Yona alikuwa amechaguliwa kutumika akiwa nabii wa Yehova Mungu. Yehova alimchagua kwa sababu alikuwa mtu mwaminifu na mwadilifu. Biblia haifunui mengi kumhusu Yona. Kitabu cha pili cha Wafalme 14:25 kinasema, yeye ndiye aliyerudisha mpaka wa Israeli kutoka mwingilio wa Hamathi hadi kwenye bahari ya Araba, kulingana na neno la Yehova Mungu wa Israeli aliyesema kupitia Yona mtumishi wake, mwana wa Amitai, nabii aliyetoka Gath-Heferi. Alitoka Gath-Heferi, kilomita 4 tu kutoka Nazareti, mji ambao Yesu alilelewa miaka 800 hivi baadaye. Maelezo ya chini yanasema, ni muhimu kujua kwamba Yona alitoka Galilaya kwa sababu Mafarisayo walisema hivi kwa kiburi kumhusu Yesu, chunguza uone kwamba hakuna nabii atakayeinuliwa kutoka Galilaya. Yohana 7:52. Watafsiri na watafiti wengi wamedokeza kuwa Mafarisayo walisema kwa ujumla kwamba hakuna nabii aliyetoka wala ambaye angetoka eneo la hali ya chini la Galilaya. Ikiwa ndivyo, walikuwa wakipuuza historia na pia unabii. Mwisho wa maelezo ya chini. Yona alitumika akiwa nabii wakati wa mfalme Yeroboamu wa pili aliyetawala ufalme wa Israeli wenye makabila 10. Siku za Eliya zilikuwa zimepita na Elisha, nabii aliyemfuata, alikuwa amekufa wakati wa utawala wa baba ya Yeroboamu. Ingawa Yehova alikuwa amewatumia manabii hao kuondoa ibada ya Baali, Waisraeli walikuwa wameanza tena kuasi. Nchi ilikuwa chini ya mfalme ambaye aliendelea kutenda yaliyokuwa mabaya machoni pa Yehova. Kitabu cha pili cha Wafalme 14:24. Hivyo kazi ya Yona haikuwa rahisi wala yenye kufurahisha. Ingawa hivyo, aliifanya kwa uaminifu. Siku moja maisha ya Yona yalibadilika ghafla. Alipewa mgao na Yehova ambao aliuona kuwa mgumu sana. Yehova alitaka afanye nini? Ondoka uende Ninawi. Fungu la 6, swali. Yehova alimpa Yona mgao gani na kwa nini ulionekana kuwa mgumu? Yehova alimwambia Yona, ondoka uende Ninawi, lile jiji kubwa, ukalitangazie kwamba ubaya wao umefika mbele zangu. Yona 1:2. Si vigumu kutambua kwa nini mgao huo ulionekana kuwa mgumu. Jiji la Ninawi lilikuwa kilomita 800 hivi upande wa mashariki, safari ambayo inaelekea ingechukua muda wa mwezi mmoja kwa miguu. Hata hivyo, Safari hiyo ngumu ilikuwa rahisi ikilinganishwa na kazi ambayo angefanya. Huko Ninawi, Yona alipaswa kutangaza ujumbe wa hukumu ya Yehova kwa Waashuru ambao walikuwa wajeuri na wakatili sana. Kama watu wa Mungu hawakumsikiliza Yona, je, angetumaini kusikilizwa na wapagani hao? Mtumishi mmoja wa Yehova angefaulu jinsi gani katika jiji hilo kubwa la Ninawi ambalo baadaye liliitwa jiji la umwagaji wa damu? Nahumu 3:1 na 7. Fungu la 7 na la 8, swali la A. Tunajuaje kwamba Yona alikuwa ameazimia kukimbia mgao ambao alikuwa amepewa na Yehova? Swali la B. Kwa nini hatupaswi kumhukumu Yona kuwa mwoga? Huenda Yona alifikiria mambo kama hayo, lakini hatujui. Tunachojua ni kwamba alikimbia mgao wake. Yehova alimwambia aende mashariki, lakini Yona akaelekea magharibi na alienda mbali sana. Alienda pwani kwenye jiji la bandarini la Yopa, ambako alipata meli iliyokuwa ikienda Tarshishi. Wasomi fulani wanasema Tarshishi ilikuwa huko Hispania. Ikiwa ndivyo, basi Yona alikuwa akielekea kilomita 3500 hivi kutoka Ninawi. Safari kama hiyo ya kwenda mwisho wa bahari kuu ingechukua mwaka mmoja hivi. Yona alikuwa ameazimia kukimbia mgao ambao alikuwa amepewa na Yehova. Andiko la Yona 1:3 linasema, naye Yona akasimama na kukimbia kwenda Tarshishi kutoka mbele za Yehova. Mwishowe akafika Yopa na kupata meli inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa malipo yake ya kusafiri, akashuka chini ndani ya meli apate kwenda pamoja nao Tarshishi kutoka mbele za Yehova. Je, hilo linamaanisha kwamba Yona alikuwa mwoga? Hatupaswi kumhukumu haraka. Kama tutakavyoona, alikuwa na ujasiri mwingi. Lakini kama sisi sote, Yona hakuwa mkamilifu na alikosea mara nyingi. Ni nani kati yetu ambaye hajawahi kuogopa? Fungu la 9, swali. Nyakati nyingine huenda tukahisije kuhusu mgao tunaopewa na Yehova, na tunapaswa kukumbuka ukweli gani nyakati hizo? Nyakati nyingine huenda ikaonekana kwamba Mungu anatuomba tufanye jambo tunaloona kuwa gumu au hata lisilowezekana. Huenda hata tukaona kuwa vigumu kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu kama Wakristo wanavyoamriwa kufanya. Ni rahisi sana kusahau ukweli wa maneno haya ya Yesu: mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Marko 10:27. Ikiwa nyakati nyingine tunasahau ukweli huo, huenda tukaelewa hali ngumu iliyomkabili Yona. Hata hivyo, Yona alipatwa na nini alipokuwa akitoroka? Yehova amtia nidhamu nabii wake asiyetii. Fungu la 10 na la 11, swali la A. Huenda Yona alitazamia nini ile meli ya mizigo ilipong'oa nanga? Swali la B. Meli na mabaharia walikabili hatari gani? Tunaweza kumwazia Yona akijitayarishia safari ndani ya meli hiyo ambayo huenda ilitumiwa na Wafoinike kubeba mizigo. Alimwona kapteni pamoja na wafanyikazi wa meli hiyo wakijitayarisha, kisha meli ikang'oa nanga. Walipozidi kusonga mbali kutoka pwani, huenda Yona alidhani kwamba anahepa hatari aliyoogopa sana. Lakini ghafla hali ya hewa ikabadilika. Pepo zenye nguvu zikachafua bahari na kutokeza mawimbi makubwa yanayoweza kufunika meli ya kisasa. Baada ya muda mfupi, ilipokuwa kwenye bahari iliyochafuka, meli hiyo iliyotengenezwa kwa mbao ilionekana kuwa ndogo na dhaifu sana. Je, wakati huo Yona alijua kile alichoandika baadaye kwamba Yehova mwenyewe alivumisha upepo mkubwa baharini? Hatujui. Hata hivyo, aliona mabaharia wakianza kulilia miungu yao na akajua hawangepata msaada wowote. Simulizi lake linasema, nayo meli ikawa karibu kuvunjika. Yona 1:4. Je, sasa Yona angesali kwa Mungu aliyekuwa akimtoroka? Fungu la 12, swali la A. Kwa nini hatupaswi kumhukumu Yona haraka kwa sababu ya kulala huku dhoruba ikipiga? Swali la B. Yehova alifunuaje chanzo cha matatizo?
Huku akihisi hawezi kusaidia, Yona alienda chini kwenye sehemu za ndani kabisa za meli hiyo na akapata mahali pa kupumzikia. Akalala fofofo. Maelezo ya chini yanasema, tafsiri ya Septuaginti inakazia jinsi Yona alivyolala fofofo kwa kuongezea kwamba alikuwa akikoroma. Hata hivyo, badala ya kuona usingizi wa Yona kama ishara ya kutojali, tunapaswa kukumbuka kwamba nyakati fulani watu walioshuka moyo hupatwa na usingizi. Yesu alipokuwa na uchungu mwingi katika bustani ya Gethsemane, Petro, Yakobo na Yohana walikuwa wakisinzia kwa huzuni. Luka 22:45. Mwisho wa maelezo ya chini. Kapteni alimpata Yona, akamwamsha na kumhimiza muombe Mungu wake kama kila mtu alivyokuwa akifanya. Wakiwa na hakika kwamba haikuwa dhoruba ya kawaida, mabaharia walipiga kura ili kuona ni nani aliyekuwa amewaingiza mashakani. Yona alizidi kuwa na wasiwasi kadiri walivyoendelea kupiga kura. Baada ya muda, ukweli ukaonekana. Yehova alikuwa akielekeza dhoruba kutia ndani kura imwangukie mtu mmoja, Yona. Andiko la Yona 1:5-7 linasema, nao wanamaji wakaanza kuogopa na kuomba msaada, kila mmoja kwa Mungu wake. Nao wakawa wakitupa baharini vyombo vilivyokuwa ndani ya meli ili kuipunguzia uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka na kuingia sehemu za ndani kabisa za chombo hicho chenye ghorofa, naye akajilaza chini, akalala usingizi mzito. Mwishowe kapteni wa meli akamkaribia na kumwambia, una nini wewe mwenye kulala usingizi? Simama, mwite Mungu wako. Huenda Mungu wa kweli ataonyesha kuwa anatujali, nasi hatutaangamia. Nao wakaanza kusemezana, njooni tupige kura, tupate kujua ni kwa sababu ya nani tuna taabu hii. Nao wakaendelea kupiga kura, mwishowe kura ikamwangukia Yona. Fungu la 13, swali la A. Yona aliwaambia mabaharia ukweli gani? Swali la B. Yona aliwahimiza mabaharia wafanye nini na kwa nini? Yona aliwaambia mabaharia ukweli wote. Alikuwa mtumishi wa Mungu mweza yote, Yehova. Huyu ndiye Mungu aliyekuwa akimtoroka na alikuwa amemkosea, na hivyo akawaingiza wote hatarini. Mabaharia hao walishtuka sana, na Yona aliona jinsi walivyojawa na hofu. Walimuuliza wamfanyie nini ili kuokoa meli na uhai wao. Alijibuje? Huenda Yona aliogopa sana alipofikiria kuzama katika bahari hiyo baridi na iliyochafuka. Lakini angeachaje wanaume hao wote wafe huku akijua angeweza kuwaokoa? Hivyo akawahimiza, mninyanyue na kunitupa baharini, nayo bahari itatulia kwa ajili yenu, kwa maana najua kwamba ni kwa sababu yangu tufani hii kubwa imewajia. Yona 1:12. Fungu la 14 na la 15, swali la A. Tunawezaje kuiga imani ya Yona? Swali la B. Mabaharia waliitikiaje ombi la Yona? Hayo si maneno ya mtu mwoga, sivyo? Lazima moyo wa Yehova ulijawa na furaha kuona ujasiri wa Yona na roho yake ya kujidhabihu katika pindi hiyo ngumu. Hapa tunaona imani yenye nguvu ya Yona. Tunaweza kuiga imani yake kwa kutanguliza mahitaji ya wengine. Tunapomwona mtu mwenye uhitaji, iwe ni kimwili, kihisia au kiroho, je, tunajitolea kumsaidia? Tunamfurahisha Yehova sana tunapofanya hivyo. Labda mabaharia walishangazwa sana na Yona hivi kwamba wakakataa kumtii. Badala yake, walifanya juu chini ili kukabiliana na dhoruba hiyo, lakini hawakufaulu. Tufani ilizidi tu kuwa mbaya. Mwishowe hawakuwa na la kufanya. Huku wakimwomba Yehova Mungu wa Yona awaonyeshe rehema, wakamnyanyua na kumtupa baharini. Yona aonyeshwa rehema na kuokolewa. Fungu la 16 na la 17. Fafanua hali iliyompata Yona alipotupwa baharini. Yona alianguka ndani ya mawimbi makubwa. Labda alijitahidi kuogelea, na akiwa kwenye mawimbi hayo akaona ile meli ikisonga na kwenda. Lakini alilemewa na mawimbi yenye nguvu Na akazama. Aliendelea kuzama huku akihisi hana matumaini yoyote. Baadaye Yona alieleza jinsi alivyohisi wakati huo. Alijawa na mawazo mengi. Huku akiwa amehuzunika, alifikiri kwamba hangeliona tena hekalu maridadi la Yehova lililokuwa Yerusalemu. Alihisi akizama ndani ya vilindi vya bahari karibu na sehemu za chini kabisa za milima ambako alinaswa na magugu. Hilo lilionekana kuwa shimo lake, yaani kaburi lake. Andiko la Yona 2:2-6 linasema, na kusema, katika taabu yangu nilimwita Yehova, naye akanijibu. Katika tumbo la kaburi nilililia msaada. Ulisikia sauti yangu. Uliponitupa kwenye vilindi, ndani ya moyo wa bahari kuu, ndipo mto nao ukanizunguka. Mashuu yako yote na mawimbi yako yalipita juu yangu. Nami nikasema, nimefukuzwa kutoka mbele za macho yako. Nitapataje kuliona tena hekalu lako takatifu? Maji yalinizunguka mpaka katika nafsi, kilindi cha maji nacho kikazidi kunizunguka. Magugu yalinizunguka kichwani, nilishuka mpaka sehemu za chini kabisa za milima. Nayo dunia, mapingo yake yalikuwa juu yangu mpaka wakati usio na kipimo. Lakini uliinua uhai wangu toka shimoni, ee Yehova Mungu wangu. Fungu la 18 na la 19, swali. Ni nini kilichompata Yona alipozama baharini? Ni kiumbe gani aliyehusika? Na ni nani aliyekuwa akiongoza mambo? Lakini hebu ngoja. Aliona kitu fulani kikimkaribia. Kilikuwa kikubwa, cheusi na kilicho hai. Kilizidi kumkaribia zaidi na zaidi. Kikafungua mdomo mkubwa na kummeza. Yona akadhani amefikia mwisho wake. Hata hivyo, alishangazwa na jambo fulani. Bado alikuwa hai. Hakuwa amevunjwa-vunjwa, kumeng'enywa, wala hakushindwa kupumua. Bado alikuwa hai, hata ingawa ilionekana alikuwa katika kaburi lake. Pole kwa pole, Yona akajawa na hofu. Bila shaka ni Mungu wake Yehova aliyemweka samaki mkubwa ammeze Yona. Yona 1:17. Maelezo ya chini yanasema, katika Kigiriki neno la Kiebrania samaki lilitafsiriwa kiumbe mkubwa wa baharini au samaki mkubwa. Ingawa hatuwezi kuthibitisha ni kiumbe gani wa baharini aliyehusika, imegunduliwa kwamba katika bahari ya Mediterania kuna papa wakubwa wanaoweza kumeza mtu mzima. Kuna papa wakubwa zaidi katika maeneo mengine. Kwa mfano, papa nyangumi anaweza kukua kufikia urefu wa mita 15 au zaidi. Mwisho wa maelezo ya chini. Fungu la 20, swali. Tunajifunza nini kumhusu Yona kutokana na sala aliyotoa alipokuwa ndani ya yule samaki mkubwa? Muda ulizidi kusonga. Akiwa katika giza kubwa zaidi, Yona alipata nafasi ya kutafakari na kusali kwa Yehova Mungu. Sala yake ambayo imerekodiwa katika sura ya pili ya kitabu cha Yona inafunua mengi. Inaonyesha kwamba Yona alikuwa na ujuzi mwingi wa maandiko kwa sababu mara nyingi inarejelea Zaburi. Pia inaonyesha sifa fulani nzuri ya Yona. Alikuwa mwenye shukrani. Alimalizia hivi: lakini mimi kwa sauti ya kutoa shukrani nitakutolea dhabihu. Nilichoweka nadhiri nitakitimiza. Wokovu ni wa Yehova. Yona 2:9. Fungu la 21, swali. Yona alijifunza nini kuhusu wokovu na tunajifunza mambo gani muhimu? Yona alijifunza kwamba Yehova anaweza kumwokoa mtu yeyote, wakati wowote, mahali popote, hata ndani ya tumbo la samaki. Yona 1:17. Yehova alimpata humo na kumwokoa mtumishi wake aliyekuwa taabani. Ni Yehova peke yake ambaye angemhifadhi mtu hai kwa siku 3 mchana na usiku ndani ya tumbo la samaki mkubwa. Leo tunapaswa kukumbuka kwamba pumzi yetu imo mkononi mwa Yehova Mungu. Danieli 5:23. Tuko hai kwa sababu ya mapenzi yake. Je, Tunaonyesha shukrani? Hivyo basi tunapaswa kumtii Yehova. Fungu la 22 na la 23, swali la A. Baada ya muda, roho ya shukrani ya Yona ilijaribiwaje? Swali la B. Tunajifunza nini kutokana na Yona kuhusu makosa tunayofanya? Namna gani Yona? Je, alijifunza kumwonyesha Yehova shukrani kwa kumtii? Ndiyo. Baada ya siku 3 mchana na usiku, samaki huyo alimpeleka hadi ufuoni na akamtapika Yona kwenye nchi kavu. Yona 2:10. Hebu fikiria. Baada ya mambo hayo yote, Yona hakuhitaji kuogelea hadi ufuoni. Bila shaka alipaswa kutafuta njia ya kutoka ufuoni. Hata hivyo, baada ya muda, roho yake ya kuonyesha shukrani ilijaribiwa. Andiko la Yona 3:1 na 2 linasema, ndipo neno la Yehova likamjia Yona mara ya pili na kusema, ondoka uende Ninawi, lile jiji kubwa, ukalitangazie neno ninalokuambia. Yona angefanya nini? Yona hakusitasita. Tunasoma hivi, basi Yona akasimama na kwenda Ninawi kulingana na neno la Yehova. Yona 3:3. Ndiyo, alitii. Ni wazi kwamba alikuwa amejifunza kutokana na makosa yake. Sisi pia tunapaswa kuiga imani ya Yona katika njia hiyo. Sisi sote hufanya dhambi. Sote hufanya makosa. Je, tunakata tamaa au tunajifunza kutokana na makosa yetu na kutenda kwa njia inayoonyesha tunamtii Mungu tunapomtumikia? Fungu la 24 na la 25, swali la A. Mwishowe Yona alipata baraka gani maishani? Swali la B. Yona atapata baraka gani wakati ujao? Je, Yehova alimthawabisha Yona kwa utii wake? Bila shaka. Inaonekana baadaye Yona aligundua kwamba wale mabaharia waliokoka. Dhoruba ilitulia mara moja baada ya Yona kujidhabihu, na wale mabaharia wakaanza kumwogopa sana Yehova na kumtolea dhabihu badala ya miungu yao ya uongo. Yona 1:15 na 16. Baadaye alithawabishwa kwa njia kubwa hata zaidi. Yesu alisema muda ambao Yona alikaa ndani ya yule samaki mkubwa ulifananisha kinabii siku ambazo angekaa kaburini au Sheoli. Andiko la Mathayo 12:38 hadi 40 linasema, ndipo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kutoka kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kiovu na chenye uzinzi kinaendelea kutafuta ishara, lakini hakuna ishara kitakachopewa isipokuwa ishara ya nabii Yona. Kwa maana kama vile Yona alivyokuwa katika tumbo la yule samaki mkubwa siku 3 mchana na usiku, ndivyo mwana wa binadamu atakavyokuwa katika moyo wa dunia siku 3 mchana na usiku. Yona atafurahi sana kujua baraka hiyo atakapofufuliwa ili aishi duniani. Yehova anataka kukubariki pia. Kama Yona, je, utajifunza kutokana na makosa yako na kuonyesha roho ya utii na kujidhabihu? Mambo ya kufikiria. Kama Yona, je, umewahi kuhisi kwamba mgao kutoka kwa Yehova ni mgumu? Yehova alionyeshaje subira na rehema alipokuwa akimfundisha Yona utii? Yona alionyeshaje kwamba alikuwa amejifunza kutokana na makosa yake? Ungependa kuiga imani ya Yona katika njia gani?